Waje? Eh? Mvua imekuwa kubwa.
Sitaki kuchukuliwa.
Okay. Ukoje brother?
Eh, huku ni kudedri.
Mvua imekuwa nyingi.
Walai walai.
Mpaka kukoaje saizi hapa 58?
Ai, 58 bado hakupitiki bwana na shangaa.
Hakupitiki. Haya. Jambo mzee wangu. Ni mwanahabari, umekwama kwa jam.
Kidogo.
Ehe, hapa unaona namna gani mvua naona imenyesha.
Mvua imenyesha, sasa jamu ni kubwa.
Ehe.
Lakini tutatoboa.
Na maji kwa nini imekwama hapa kwa njia?
Najua sasa pale kwa sababu ya roundabout na zingine zinakataa kupitia kwa highway, lazima kuwe na hiyo jam.
Ndio. Eh. Oh, na overflow ya maji?
Hii ya maji inaenda vizuri, inasonga.
Ndio. Inasonga. Ah, thank you.
Very good.
Safi.
Brother, sasa mimi mwanahabari, naona unapeleka watoto nyumbani.
Poa. Ndio.
Mvua imeweza kuwazuia.
Mvua imezuia jamu naye.
Kwa sauti kidogo, ehe.
Na unajua Nakuru naye hawajui kutoa magari barabarani.
Ndio.
Tunataka bypass mingi.
Oh. Na hii maji vile imejaa hapa kwa barabara ya sababisho yake?
Si ni congestion bila kutengeza mitaro.
Ehe. Kwa hivyo hii mvua imenyesha kubwa ndio imeweza kusababisha jam kubwa.
Si mvua hii si mvua kubwa, ni vile tu sasa mitaro nazo ndio hivyo na magari, na leo ni Friday.
Ehe. Haipeleki. Oh, watu ni wengi.
Watu ni wengi, watu wa kutoka Nairobi ni wengi.
Okay. Haya, poleni sana.
Hapo sawa.
Haya.
In which station?
Mzee wangu, hii ni mwanahabari, naona mumekawia sana kwa jam.
Imetuweka sana karibu nusu saa bwana.
Umekaa hapa for 30 minutes.
Ya.
Kuingia tu pale.
Kuingia tu pale imetusumbua.
Only 3 meters away.
Imagine.
Shida ni ipi?
Shida sasa tunaona askari ya msongamano iko pande ile, gari sasa pande ile hazisongi.
Ehe.
Sasa tunakaa hapa, hii maji inafurika kila mahali. Na mambo kama hayo imetusumbua kwa hakika.
Ehe. Na mbona nini na
Hatuna uongozi wawezi kutusaidia na hela ni nyingi.
ndio hiyo. Hii tatizo yote ya hii maji ni nini sasa? Ni nini?
Sasa hatujui sasa, unaona drainage system ni baya, maana kama kuna drainage system hii maji ingepita kwa mitaro pande ile. Sasa unaona yote imeroa kwa barabara.
Ndio hiyo.
Barabara imekuwa ndio drainage system na ndio barabara tunapitia.
Na msongamano tena pale kwa roundabout.
Pia hiyo hiyo.
Ehe.
Sasa tungetengenezewa barabara pale chini tuende tukatokee pale 50 nini kule mbele.
58.
Singekuwa rahisi pia.
Ipunguze upande hii.
Penguse upande hii badala ya kushinda tukirudi town na kwa highway tunaenda kujoin kule chini. Hii barabara imeingilia pale chini ingetusaidia kutokea kule mbele.
Ingeserve kutoa watu pande hii.
Ingesafu kutoa watu pale na kuminimize jam pande hii.
Okay. Kwa hivyo hakupitiki kwa sasa.
Hakupitii kwa saa sasa tumekaa hapa zaidi ya nusu saa na kitu.
Na mnaelekea nyumbani.
Tunaelekea nyumbani, tunaelekea Gilgil, tena mashinani tunaingia.
Hadi Gilgil. Ah, poleni poleni. Ndio wanafunzi pia wanahangaika hivyo hivyo.
Asante. Hawa wanafunzi naona sasa wote wanapitia kwenye maji, magonjwa ndio hiyo, viatu inararuka na mambo kama hiyo.
Sawa sawa. Haya, shukran sana. Wacha tuendelee.
Sawa, asante pia. Haya.
Haya.